Nataka nizungumze kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa maisha ya muumini. Ndicho kichwa changu cha ujumbe. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa maisha ya muumini. Narudia mara ya mwisho. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa maisha ya muumini. Muumini yoyote ili awe salama. Tumekuwa na haya masomo kwa wiki nzima. Sasa ninawapeni pole ninyi ambao bado mnaliturujia, mnajua ibada huwa ni Jumapili tu. Poleni sana, na Yesu anaweza akawaacha muda wote. Kwa nini niwafiche? Si niwaambie tu kweli. Yesu anaweza akawaacha muda wote, mtabaki na majengo haya, sijui atawasaidia nini? Maana mtabaki na vimakanisa hivi tu, vijengo jengo, lakini Yesu atakuwa amechukua kanisa lake. Lakini nataka kusema nini? Kwamba kanisa hili lisimame vizuri, ni lazima alione Roho Mtakatifu kama ni wa muhimu. Na muumini ili asimame vizuri ni lazima awe na uwezo wa kuona Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwenye maisha. Kama muumini haoni kama Roho Mtakatifu ni wa muhimu, huyo muumini huyo amekwisha kupotea, amekwisha kuharibika, amekwisha kushindwa, kwa sababu hakuna kitu chochote kinaweza kutusaidia kusimama kwenye wokovu vizuri kama kuwa na Roho Mtakatifu. Na muumini akikosa hamu ya kuwa na Roho Mtakatifu, maana yake hata wakati mtakapomtaka Roho Mtakatifu, yeye ataona kama ni wa fulani. Kuna waumini mpaka wanafikiri huwa anayejaa Roho Mtakatifu ni fulani, kwa yeye haoni umuhimu. Lakini nataka niwaambie watakatifu wa Bwana kwamba lazima muumini yoyote aone umuhimu wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu pasipokuwa naye, maana yake si tu kanisa liko hatarini, lakini hata uhai wetu wa kiroho, usalama wetu wa kiroho lazima uwe hatarini, kwa sababu yeye ndiye anafanya kila kitu, yeye ndiye anaoperate mipango yote ya kiroho. Sasa kama mtu hana Roho Mtakatifu, nataka nikwambie, tutagombana naye kwenye ibada, tutagombana naye kwenye utendaji, tutagombana naye kila kona, lakini anaweza sisimame vizuri kufanya, na matokeo ya siku tunaona watu tukiwaelekeza kufanya jambo fulani la kimungu, akaona sasa hapa wananisumbua. Tumeshuhudia watu wengi wakiishia kuhama madhehebu, lakini ameshindwa jukumu fulani ambalo watu waliojaa nguvu ya Mungu wanalifanya na wamestahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima Mkristo aone kwamba Roho Mtakatifu kwenye maisha yoyote ni wa muhimu. Na muumini yoyote ili awe salama, lazima kiu isikome. Lazima kiu ya kujaa iwe endelevu wakati wote, masika, kiangazi, wakati tunashiba, wakati tuna njaa, wakati tuna mavazi, wakati hatuna mavazi. Maanake kiu isikome. Kiu ya Roho Mtakatifu ikikoma kwa muumini, asione umuhimu wa Roho Mtakatifu, muumini huyu lazima aende kusiko pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mambo manne hapa ambayo yataonekana kwa mtu asipokuwa na Roho Mtakatifu. Yaani ukikosa Roho Mtakatifu lazima tukuone na baadhi ya haya mambo. Ukikosa Roho Mtakatifu lazima tukuone na baadhi ya haya mambo unayoyataja manne. Jambo la kwanza, tutakuonaje? Utakuwa ni mtu ambaye hauna shauku. Utakuwa ni mtu ambaye hauna shauku na mambo ya Mungu. Jambo la kwanza, yaani mtu akikosa Roho Mtakatifu atakuwa ni mtu ambaye hana shauku. Naposema shauku namaanisha kiu. Kwa atakuwa ni mtu ambaye hana kiu na mambo ya Mungu. Yaani ukisema mambo ya Mungu, anaanza kuangalia miradi yake. Ukisema vya Mungu Mungu anaanza kuangalia shughuli zake kwanza zitabakije, yaani shughuli zake zitakuwa na usalama kiasi gani kama atafanya haya ya Mungu. Kwa hiyo shauku ikiondoka, huyu mtu hawezi kufanya mambo ya Mungu. Kwa nini? Hana shauku kabisa. Na watakatifu wa Bwana, kusema ule ukweli, hao ndio watu wengi tuliobaki nao ambao hawana shauku kabisa ya mambo ya Mungu. Hawana kabisa. Ndio watu wengi tuliobaki nao. Yaani yeye mambo ya Mungu yakisemwa, kwanza kabisa anaangalia nikiyafanya, je, hayataathiri mipango yangu? Jamani, sijui kama mnanielewa vizuri. Akigundua yanaathiri mipango yake, anamwambia Mungu, hapa kidogo, hebu mtumie fulani, umtumie na fulani, umtumie na fulani, alafu mimi unitumie baadaye. Kumbe amepiga hesabu, ameona ili jambo ambalo ni la Mungu lililokuja litagusa kwenye aseti zake.
Anaanza kufikiri kuna watu maalum ambao Mungu angewatumia kulitimiza. Lakini shida ni nini? Hana kiu, hana shauku ya mambo ya Mungu. Hilo ni jambo la kwanza baya sana, baya sana, baya sana. Jambo la pili, kupoteza kabisa furaha ya wokovu. Hivi mnajua kuna watu mpaka leo tunaposema tunajaa Roho Mtakatifu, tunamuomba Mungu atujaze, mwingine kabisa ndo anawaza hivi, hapa hii ibada itaisha kweli, niende kweli? Maana yule mtu tuliwasiliana, yaani mtu yuko hapa, shauku yake ni kukutana na yule aliyewasiliana naye anapotoka hapa, ndio shauku yake, sio shauku ya mambo ya Mungu. Kwa mtu akikosa Roho Mtakatifu inapotea hiyo kitu. Na ngoja niwaambie watakatifu wa Bwana, hakuna kitu kibaya kama kupoteza shauku ya mambo ya Mungu. Ngoja niwaambieni watakatifu wa Bwana, ili uwe salama, lazima ulinde vitu muhimu sana. Hata kwenye maisha tu ya kawaida. Kuna namna tunatembea kwa kawaida, lakini tunajilinda, tunajiepusha. Kwa mfano, sikiliza, ili uweze kupiga hatua fulani kwa Mungu ni lazima kwa kiukweli chemichemi ziwemo ndani. Kama chemichemi zimekauka, hata kama mchungaji atakomandi kwa hasira kali sana, pengine mpaka mchungaji akatoa tamko, jamani, wasiofunga na kuomba atawafukuza, mtu yuko tayari kufukuzwa. Lakini shida ni nini? Kiu imepotea, furaha ya wokovu hana, hana kabisa. Na kwa sababu hana furaha ya wokovu, hawezi kufurahia mambo ya wokovu. Mungu atusaidie sana. Nataka niwaambie ndio watu wengi tunao. Kuna mtu amepoteza furaha ya wokovu, yaani hata ibada anazifanya akiona hana dharura. Hivi unajua kuna wakati mtu anaangalia, yaani nifunge kiduka kabisa. Kuna mtu anaangalia, yaani niache kwenda kabisa mahali fulani kabisa kwa ajili ya eti ni Mungu. Hapana, Mungu naye anajua kwamba sisi tunaishi kwa kufanya kazi. Yaani mtu anatafuta sababu, lakini shida ni nini? Amepoteza furaha ya wokovu. Ni jambo baya sana. Jambo la tatu, matumaini ya kumngoja Bwana hupungua. Matumaini ya kumngoja Bwana hupungua. Ngoja niwaulize watakatifu wa Bwana, nani anaamini kwamba bado amemngoja Bwana aje amchukue? Weka mkono wako juu kwa kujiamini kabisa. Asante. Wengine mpaka atazame nani naye anamngoja, ningoje naye. Tutaachana. Sasa mtu akikosa Roho Mtakatifu, matumaini ya kumngoja Bwana yanafanyaje? Yanapungua au kuisha kabisa. Na matumaini ya kumngoja Bwana yakipungua, yaani tulijifunza sana juma lililopita, maana tulikuwa na wiki nzima ya kujifunza Roho Mtakatifu. Matumaini ya kumngoja Bwana yakipungua, tunaweza tukawa na namba ya watu wengi, yaani kwenye daftari la katibu akasoma washirika 200, wanaotenda kazi ya Mungu 20. 180, matumaini ya kumngoja Bwana wao kwao yamefanyaje? Yamepungua. Haya mambo Bwana, unajua hawa walitafuta tu ujanja ujanja na nini. Yaani unajua matumaini ya kungoja Bwana yakipungua, zinakuja sababu za kujenga hoja ili ile hoja ikulinde ujihesabie haki kwamba uko salama. Lakini sikiliza, Roho Mtakatifu akitoka, lazima matumaini ya kumngoja Bwana yaishi. Na ni jambo la tatu baya na la hatari. Jambo la nne, mtu hubakia na ibada za desturi. Yaani mtu hubaki kuabudu katika desturi. Hivi mnajua tunaabudu kwa pande kuu mbili. Upande wa kwanza tunataka tuabudu katika roho na kweli. Huo ndio upande wa kwanza muhimu, kuabudu katika roho na kweli. Lakini tuna kundi la pili linaabudu kwa desturi za dini. Yaani si kwamba hawaji, si kwamba hawaabudu, wanaabudu lakini kwa desturi. Ndio maana unaweza kuona mtu anaweza akachelewa kipindi wala hata haimpi shida. Yaani unajua kuna watu wameshajiandikia kwenye maisha yao, mimi ndiye mtawala. Kwa hiyo hata akichelewa akavunja patano na Mungu hana hukumu yoyote, maana amebaki kwenye desturi. Lakini yule anayeabudu katika roho na kweli, akikosa kwenye agano na patano, ndani panamsumbua. Na nielewa taarifa Bwana. Kwa tuna makundi haya kanisani na hata hapa yapo. Kuna mtu akisikia tunajazwa Roho Mtakatifu, Huyu anayeabudu katika roho na kweli anakuwa mshabiki namba moja kumwambia Roho anza kwangu. Alafu yule anayeabudu kwa desturi atakuja tu akitaka. Kwa hiyo hata uombaji wake ni tofauti. Na nataka niwaambie watakatifu wa Bwana, Yesu akija, Yesu anapokuja kuchukua kanisa, atachukua watu ambao wana Roho Mtakatifu, watu ambao wamejiandaa, kwa sababu Biblia inasema hivi, hata unyakuo wa Yesu hatapita nyumba kwa nyumba, atakuwa mawinguni. Anayeweza kutoa hapa kupeleke kwake mawinguni ni Roho na Mtakatifu. Tufanye nini sasa? Haya madhara tumeyaona na watu wengi wanayo, na hata hapa kuna mtu kabisa kabisa kiu ya kumtumikia Mungu imeisha, furaha ya wokovu hana, tumaini la kumngoja Bwana limepotea, yaani na kuabudu amebakia na abudu kama desturi. Umewahi kuona ibada zinaendelea huko kwenye shughuli yako, wala hauna hata hukumu yoyote? Kama upo ni wa hivyo, na kuombea Mungu leo akujaze upya. Umewahi kuona unaweza kuwa kwenye, yani watu kanisani kwako pale unapoabudu wanaendelea na maombi, ni ratiba ya maombi, lakini wewe unakimbiza karanga karanga karanga, dereva karanga, wala haikusumbui kabisa. Yaani wewe umekufa. Jamani, Mungu atusaidie sana, kwa sababu tunatakiwa, kuna muda Mungu ametupa wa kwetu, kuna muda Mungu anasema huu ni wa kwangu. Kwa mtu ambaye ni desturi havimsumbui vitu, kwa hiyo matatizo haya anakuwa nayo, lakini haoni shida. Tufanye nini? Alafu nataka tukamwombe Mungu. Roho Bwana ananiambia anataka kutengeneza mtu. Tufanye nini sasa? Mambo mawili tu nizungumze hayo, alafu na shauku sana, na nasikia Roho wa Bwana amenishuhudia, tutakwenda kumwomba Mungu kwa namna ya tofauti sana. Maana Yesu anakuja kulichukua kanisa. Leo anakuja kutengeneza watu kuwa na nguvu yake ili anapokuja aweze kuwachukua. Jambo la kwanza la kufanya ni kumtafuta Roho Mtakatifu kwa bidii ili kuwa naye. Ni kumtafuta Roho Mtakatifu kwa bidii ili kuwa naye. Mbona hela tunazitafuta kwa bidii ili tuwe nazo? Mbona masomo tunasoma kwa bidii ili akili ikae kichwani? Mbona chakula kiwekwa mezani tunakula kwa bidii ili tushibe? Kwa jambo la kwanza la kutusaidia au kukusaidia ni kumtafuta Roho Mtakatifu kwa bidii. Hebu tamka neno bidii. Unajua tunaposema Roho Mtakatifu, Biblia imesema hivi, walipokuwa kwenye ile maeneo Yesu alipowaambia basi kwenye ile jumba la Yohana Marko Yerusalemu pale, Biblia imeweka vizuri kwamba walipokuwa wakimwomba Mungu, Roho ndipo alikuja kuwajaza. Roho hawezi kujaza mtu ambaye bidii yake haionyeshi shauku ya kumpata. Na mimi huwa naumia sana kama unakuwa mwanadini alafu siku moja uende jehanamu, mimi naona una hasara kubwa sana. Yaani unakuwa mwanadini alafu siku Yesu akija uende jehanamu, utakuwa umepata hasara kubwa sana. Laiti ungelijua kwamba ni nini nifanye ili niweze kuendelea kuwa salama. Kwa jambo la kwanza ni hilo, hakikisha unamtafuta Roho Mtakatifu kwa bidii ili uwe naye. Jambo la pili, chukua hatua ya utunzaji wa Roho Mtakatifu unapompata. Chukua hatua ya utunzaji wa Roho Mtakatifu unapompata. Hapa kuna ugomvi mwingi hapa. Yaani unaweza ukaomba ukafanya ibada, Roho wa Bwana akashuka akamjaza kila mtu. Kutunza sasa. Maana ikumbukwe kuna kupata ulichokiomba, kuna kutunza ulichokipata. Hivi mnanielewa vizuri? Lakini kuna kupata ulichokiomba, lakini kuna kutunza baada ya kufanyaje jamani? Kukipata. Sasa tunamtaka, tunamhitaji, lakini anapokuja kwenye utunzaji kuna madudu. Maana ya chakula chake ni ibada, chakula chake ni maombi, chakula chake ni neno la Mungu, chakula chake ni upendo kwa watu. Halafu wewe humpi vyakula. Wewe mbona hauishi bila kula? Nana na siku 7 hapa hajala na hajafunga maombi. Nani? Nyosha mkono tukupe na zawadi. Una siku 7 hujala kabisa na hujafunga maombi. Unaona unavyotunza tumbo? Na wengine wana kwenye chakula ni wako makini sana. Yaani hataki apoteze hata mlo mmoja kwa siku. We, mama fulani tena ni haraka bwana, maana hali sio nzuri. Anautunza mwili kana kwamba mwili ndio hekalu. Mwili anafikiri mwili ndio mbingu. Asubuhi tumejifunza kwenye darasa, nimefurahishwa sana na wazo la mtu mmoja Kwamba shetani anapogusa mwili tusisumbuke, maana mwili hata ukiharibika haina shida, lakini mambo yetu ya kiroho tuliyozaliwa katika roho tukiwa salama hakuna shida. Kwa utunzaji wa kiroho, utunzaji wa kumtunza Roho Mtakatifu unatakiwa uwe na kipaumbele namba moja. Tunapomhitaji anapokuja tumtunze sasa. Anataka chakula chake ni neno, soma neno. Chakula chake ni kukusanyika, maana yeye ni Mungu, hawezi kujipinga. Amesema msiache kukusanyika, alafu naacha, alafu nataka uwe naye. Hapana, mpe vitu vinahitajika avipate, atabaki kwako siku zote. Najisikia sana kuomba na kanisa hili, najisikia sana msukumo sana kwamba Roho Mtakatifu sasa anaenda kufanya vitu vya tofauti kabisa. Roho Mtakatifu anaenda kufanya vitu vya tofauti kabisa, na hata kama unahisi una changamoto yote, baada ya maombi haya utatoa ushuhuda wako. Roho Mtakatifu yuko hapa kutusaidia. Na mimi nataka nichukue hatua hii kuwaleta praise team atupeleke mbele za Bwana. Nataka kila mmoja mmoja aonyeshe nia ya kumtaka Roho Mtakatifu ambaye pasipo yeye hatuwezi tukafika mbinguni. Sasa ili tufike mbinguni lazima tumruhusu awe namba moja kwenye maisha. Tumwache atawale, tumwache atutumie, tumwache awe kiongozi, tumwache asimame kwenye mamlaka yake, tumwache haijalishi viwango vyetu vya elimu, viwango vyetu vya mafanikio, viwango vyetu vya uchumi, sijui vya achana na hayo. Hayo hayatuongezei, hayo hayatupeleki kwenye hatua yoyote. Tunamhitaji Roho wa Bwana. Ukiwa una imani na haya maneno ya Mungu niliyosema na wewe kwamba Roho wa Bwana kweli ni kila kitu. Nataka tunapomwabudu Mungu, anza kujiachilia mbele za Bwana. Ukisikia kunena usijizuie. Ukisikia unafurika au unaingia kwenye hali ya tofauti, hebu usiangalie macho ya watu, watu hawatakusaidia chochote. Maana kila moja moja mbele za hukumu za Mungu Baba atasimama mwenyewe, atasimama mwenyewe. Kwa hakuna mtu anasimama kuangalia nani anafanya nini. Wewe Roho anakushuhudia ufanye nini.
Kama siku ya Pentekoste, Roho jijaze,
Baba yetu na Mungu wetu, najua Roho Mtakatifu bado uko pamoja na sisi hapa.
ewe Roho
Najua bado uko pamoja na sisi hapa. Najua uko hapa karibu na huyu baba. Najua uko hapa karibu na huyu mama. Najua uko hapa karibu na kijana huyu wa kike na wa kiume.
siku.
Najua uko hapa karibu na huyu mtoto wa kike na wa kiume. Najua uko pamoja na msikilizaji wangu anayenisikiliza na kunitazama. Uko pale alipo sasa hivi. Uko pale alipo katika muda huu. Pengine amelia sana, amepita mahali hajui atatokaje hapo. Nguvu za Roho Mtakatifu zinazotenda mambo makubwa ninaziachilia sasa. Ninaziachilia sasa. Endelea kumwabudu Mungu sasa. Lakini ukijiunganisha na connection ya mbingu, jiunganishe na connection ya mbingu. Tafuta muunganiko na mbingu. Tafuta muunganiko na mbingu unapoabudu na unapoomba, tafuta muunganiko na mbingu.
Kutembelea, kuna nguvu inakutembelea katika ibada ya leo. Roho Mtakatifu yupo hapa kututembelea. Roho Mtakatifu yuko hapa kukugusa. Roho Mtakatifu yupo hapa. Yeye akija ataondoa matatizo yako yote. Yeye akija atagusa afya yako. Haijalishi viungo havikupi ushirikiano, lakini katika ibada hii Roho Bwana atafanya jambo jipya kabisa. Roho Mtakatifu atatenda jambo la tofauti kwenye maisha yako ya wokovu, kwenye maisha yako ya uchumi, kwenye maisha yako ya kila namna. Atafanya jambo, anafanya jambo, anatenda jambo, anatenda jambo. Na unajisikia kuendelea kuomba, na unajisikia kuendelea kuabudu. Hebu jimimine kwa Bwana kwa ukamilifu, jimimine kwa Bwana kwa ukamilifu katika wakati huu. Jaze tena, tujaze tena, hilo tujaze tena, kama siku ya Pentekoste, hilo tujaze tena. Paza sauti ya kwanza kumwita Bwana. Paza sauti ya kwanza kumwita Bwana. Paza sauti yako, paza sauti yako, anza kumwita Bwana, anza kuomba kwa bidii, anza kujimimina mbele za Bwana. Kile alichokisema lazima kitimie leo. Amesema atagusa mtu wake hapa, amesema ataponya, amesema atakufariji, amesema atafanya kile unahitaji akutendee kwenye maisha. Ni wakati umefika sasa. Jimimine mbele za Bwana sasa unapoendelea kuomba. Jimimine mbele za Bwana unapoendelea kuomba. Jiachilie mbele za Bwana unapoendelea kuomba. Roho Bwana karibu juu ya huyu mama. Roho Bwana karibu juu ya mtoto huyu. Roho Bwana karibu juu ya huyu baba. Roho Bwana karibu juu ya kijana huyu wa kike na wa kiume. Roho Bwana karibu juu ya kijana huyu wa kike. Roho Bwana karibu juu ya huyu mtu. Oh, Bwana wa uzima na neema, ninaamini Bwana uko mahali hapa. Haya sasa, anza kufanya operation yako Roho Mtakatifu. Anza kufanya operation yako. Yupo mtu ameomba jambo siku nyingi, lakini hajapata majibu. Leo ni siku ya tofauti, na baada ya ibada hii anaenda kupokea majibu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia Roho wa Bwana, tembea sasa juu ya kila moja moja. Roho wa Bwana tembea sasa, Roho wa Bwana tembea sasa, Roho wa Bwana tembea sasa, Roho wa Bwana tembea sasa. Wako watu Bwana ambao wanakusubiri. Bwana, yuko mtu anakusubiri, amekosa ajira pengine, amekosa uzazi, amekosa furaha ya ndoa yake, amekosa furaha ya wokovu, amekosa Bwana. Naachilia nguvu ya pekee. Aya, Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tembea kwa kanisa, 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 tembea kwa kanisa. Ukijisikia vema uje madhabahuni, wewe njoo tu ujimimine kwa Bwana vizuri. Ukijisikia kuja mbele za Bwana njoo, lakini hata ukibaki hapo ulipo, wewe omba kwa bidii, weka nia yako kwa Bwana. Wewe unayenitanzama, unayenisikiliza, naomba na wewe sasa kwa jina la Yesu lete Roho wa Bwana, jaza mtu, Roho wa Bwana tembelea mtu. Sasa ni wakati wa pekee, Roho wa Bwana uko hapa. Haya, jaza mtu, tembea na mtu kwenye kila hitaji lake. Haya, kwa jina la Yesu, haya kwa jina la Yesu, haya kwa jina la Yesu. Na arabasakataraba, Roho wa Bwana yuko hapa kwa jina la Yesu akuguse, kwa jina la Yesu akujaze tena. Haya, cha nguvu ya pekee, cha Roho wa Bwana kwa jina la Yesu, cha Roho wa Bwana kwa jina la Yesu, cha Roho wa Bwana katika jina la Yesu, cha Roho wa Bwana, cha Roho wa Bwana.
Hakika Bwana anatenda katika jina la Yesu. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Wewe mtoto anza kuomba, wewe mtoto anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba kijana, endelea kuomba mama, endelea kuomba baba, endelea kujiachia kwa Bwana. Wewe unayenitazama mahali popote, hata kama ni kwenye chombo cha usafiri, hata kama ni ofisini kwako, hata kama ni nyumbani, Roho wa Bwana yuko hapo, Roho wa Bwana yuko hapo, Roho wa Bwana yuko hapo. In the name of Jesus, yako mambo yanabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Yako mambo yanabadilika, yako mambo yanabadilika, yako mambo yanabadilika, yako mambo yanabadilika. Yakaraba ya darakasata rekorababakasata rendaramakariboseketa rekorabosandarabakata rimama karabokoseta. Bwana kujaze kwa jina la Yesu. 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 Endelea kuomba, endelea kumhitaji Roho, endelea kujimimina kwa Bwana, endelea kujimimina kwa Bwana. Ninaona Bwana anagusa mtu, Bwana anakugusa wewe ambaye ulikuwa na mahitaji, lakini siku ya leo Bwana amekuja, Bwana ameshuka mahali hapa. Ni kwa upendo kabisa, ni kwa upendo kabisa, maana analipenda kanisa lake, analipenda kanisa lake, anakupenda wewe. Ndio maana ameshuka kuhudumie, ameshuka guse maisha yako, ameshuka guse kiroho chako, ameshuka guse uchumi wako, ameshuka kutetee. Yesu karabasaka. Naomba wababa wote tuje mbele hapa. Roho wa Bwana ananiambia jambo. Naomba wababa wote tuje mbele, usitoke kwenye uwepo wa Mungu unapokuja hapa. Usitoke kwenye uwepo wa Mungu unapokuja hapa. Wewe Mungu uko hapa kufanya kazi na watu wako. Ikarabasanda na makatese korobomo. Ikamasaka na kundi hili muhimu sana. Kundi hili muhimu sana la wababa. Naomba Bwana ufanye kile unataka ufanye ndani yao. Rekebosanda la waseke boko rebesana. Rabusakana. Baba, kimbia madhabahuni haraka sana. Ikamasita na wasita. Kuna nguvu.
Maana ni wakati wako. Wajaze Bwana, wajaze Bwana. Bwana kujaze tena, Bwana kujaze tena, Bwana kujaze tena. Wababa, turudi tuketi mahali petu, lakini usitoke kwenye muunganiko huo. Naomba niombe na vijana wote, vijana wote, vijana. Roho anawaita vijana, Roho anawaita vijana, Roho anawaita. Pengine mmekata tamaa na maisha, Roho amekuja anawaita vijana wote wa kike na wa kiume, kuanzia umri wa miaka 13, kama na miaka 13 mpaka hata miaka 40, njoo niombe na wewe. Roho anakuita wewe, ndiye unatakiwa usimame na kanisa. Haleluya. Ikarabashantara. Oh, Yesu, unawaita vijana, unawaita vijana. Seme nini Mungu? Nawaita vijana. Roho wajaze sasa nguvu yao, wajaze, wajaze. Kijana, jiachilie kwa Bwana sasa. Roho yuko hapa na anajaa kwa jina la Yesu. Bwana akupe roho wake. Haya, pokea roho wake sasa. Anza, endelea kuomba pia. Haya, pokea roho wa Bwana kijana, pokea roho wa Bwana kijana, wa kike na wa kiume, pokea roho wa Bwana, pokea roho wa Bwana, pokea roho wa Bwana, pokea, pokea, pokea roho wa Bwana. Oh, Arabasema alikuruhusu. Awapa vijana Roho Mtakatifu wako mbele zako, unawaita, unawaita, wajaze neema yako, wajaze kwa neema yako. Bwana kujaze roho wake. Haya, pokea roho wake kwa jina la Yesu. Haya, pokea roho wake kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kijana. Pokea roho wake kwa jina la Yesu. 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 Bwana kujaze tena. Bwana akukumbuke. Bwana aguse maisha yako. Bwana akutendee. Bwana akurejeshe tena furaha ya wokovu. Bwana akupe ujasiri na imani ya matumaini. Bwana akukumbuke kwa jina la Yesu. Tunaweza tukarudi maeneo yetu vijana. Niombe na wamama wote sasa. Roho anawaita wamama. Roho anawaita wamama. Ameona kuna maeneo mnapita magumu, na wakati mwingine yale maeneo yamewafarakanisha naye. Roho anawaita wamama. Roho anawaita. Roho anawaita. Kuna maeneo Roho anataka wasaidie. Wakati mwingine unajikwaa, yuko hapa mfariji, yuko hapa mtetezi, yuko hapa mtetezi. Hebu endelea sasa kujimimina, endelea kujiachilia kwa Bwana, endelea kujiachilia kwa Bwana, endelea kujiachilia. Roho wa Bwana na hapa sasa mbele zako wamama unaowahitaji na umewaita, e Bwana, umewaita Mungu wa uzima. Haya, Bwana akujaze. Haya, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea. Bwana anakujaza sasa. Bwana anakujaza nguvu zake. Bwana anakujaza nguvu zake. Haya, jaa Roho, Kujaze, Bwana kujaze, Bwana kujaze Roho wake. Pokea sasa Roho wa Bwana kwa jina la Yesu, pokea Roho wa Bwana, pokea kwa jina la Yesu, pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana amekuona mateso yako, Mungu anayajua shida zako, Mungu anazijua, kilio chako amekiona. Bwana kujaze, Bwana kujaze tena. Oh. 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 Hey. Hey. Gloria Musaka. Yekereboseke. Usitoke hapa bila kujaa Roho wako. Namuona Roho Mtakatifu yuko hapa, anataka akuhudumie, anataka akujaze tena, ili uwe na ujasiri, ili uwe na ushindi. Mahali ambapo unayumba, Bwana kuimarishe. Mahali ambapo huwezi, asimame. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tenda jambo na mtu huyu. Naomba niombe na watoto, tunaweza tukarejea mahali petu. Watoto wote, usitoke kwenye uwepo wa Mungu, usitoke, usitoke, usitoke kwenye uwepo wa Mungu Baba. Bado Mungu ana jukumu la kukusemesha, bado Mungu anakutaka aseme na wewe. Usitoke kwenye uwepo wa Mungu. Ni siku ya pekee leo, nakwambia ni siku ya pekee. Lazima Bwana afanye jambo leo. Herabusa, watoto wote, na nitaomba walimu msimame kunisaidia. Tutaweka mikono juu ya mtoto baada ya mtoto. Watoto wote, asiwepo anayebaki, hata kama unaye mgongoni, njoo naye kwa niaba yake. Walimu wote tutahusika kuombea watoto wetu hawa. Oh, ya husana na basaka. Bwana awakumbuke na kuwajaza tena. Bwana awakumbuke watoto. Roho wa Bwana anawaita watoto, Roho wa Bwana anawaita watoto, Roho wa Bwana anawaita, Roho wa Bwana anawahitaji watoto, Roho wa Bwana anawahitaji watoto. Naomba walimu tuweke mikono juu ya watoto, tuwajaze, tuwatamkie kujaa Roho wa Bwana. Haijalishi hata kama yuko mgongoni, weka Roho wa Bwana anatembea juu yake. Watoto tuanze kuomba sasa. Nione kila mtoto anaomba, nione kila mtoto anaomba, maana Roho amekuita wewe mtoto. Heraboshaka. Bwana wajaze watoto hawa, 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 Bwana wajaze. Tupite katikati kabisa, piteni katikati, wekeni mkono juu ya kila mtoto, wekeni mkono juu ya kila mtoto. Ukiwa katika hiyo hivyo hivyo, Bwana jaza watoto hawa, Bwana wajaze, wajaze kwa jina la Yesu, wajaze Roho wako, wajaze Roho wako, wajaze Roho wako, wajaze Roho wako, wajaze Roho wako. Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana na wajaza watoto, Bwana na wajaza watoto, Bwana na wajaza watoto. Leo ni siku ya pekee sana, Bwana na wajaza watoto. Haya, kwa jina la Yesu, wewe Bwana awajaze, Bwana wajaze, wajaze Roho wako. Haya, mjaze mtoto huyo. Haya, kwa jina la Yesu, pokea, pokea Roho wa Bwana mtoto, pokea Roho wa Bwana, maana wewe Bwana umewaita mwenyewe. Haya, mjaze, pokea, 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 pokea Roho wa Bwana, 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 pokea Roho wa Bwana. Hata kama Wewe ni mjamzito, naomba unisaidie tu tukaweka mkono wako juu ya tumbo, maana Zakaria alijazwa akiwa tumboni. Hiyo haileti shida. Kwa jina la Yesu tunataka kizazi cha watoto waliojaa Roho wa Bwana. Bwana jaza hata aliyeko tumboni, ajae Roho wako kwa jina la Yesu. Jaza Roho wako, jaza Roho wako, jaza Roho wako, jaza Roho wako. Watoto nataka nione mnaomba, watoto nataka nione mnaomba. Roho anawaita, Roho anawaita, Roho anawaita, Roho anawaita, Roho anawaita, Roho anawataka, anawataka Roho wa Bwana. Bwana wajaza, Bwana wajaza, Bwana wajaza, Bwana wajaza, Bwana wajaza, Bwana wajaza. Rabababashaka, rakatarabashaka, rekorabashaka. Bwana jaza Roho wako, Bwana jaza Roho wako. Rekarabashaka, rekorabashaka, shakatara. Katika jina la Yesu, jaza Roho wako, jaza Roho wako.
Roho wako,
Bwana akujaze
Bwana akujaze
Haijalishi ni nini, naomba ombe na
wenye mahitaji mbalimbali. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye rehema.
mwenye neema, Mungu mwenye
Naweka mbele zako mtu huyu ambaye amekuja mbele mahali hapa. Bwana anahitaji neema yako. Roho Bwana mkumbuke, Roho Bwana mjaze, Roho Bwana mtetee, Roho Bwana mtendee yale anayohitaji kutendewa. Neema yako iwe juu yake, uwezo wako ukampiganie katika jina la Yesu. Mpiganie Bwana yako mambo anayohitaji, kwa sababu Roho uko hapa. Naomba umtetee, naomba umpiganie kwa jina la Yesu. Mpiganie Bwana, mtendee Bwana, muwezeshe Bwana katika jina la Yesu. Mtendee Yesu yale Watendee Yesu, watendee Mfalme, watendee Mungu wa uzima, wajalie neema, wapiganie Yesu. Ninakuomba e Bwana, Roho Bwana wasaidie, Roho Bwana watetee, wako mbele zako, wanakuhitaji wewe, wanakuhitaji wewe, wanakuhitaji wewe, kwa jina la Yesu watendee sasa, wapiganie sasa, wajalie neema katika jina la Yesu. Unajua shida zao, unajua matatizo yao, unajua changamoto zao. Bwana wafungue, Bwana watetee, kwa sababu Roho Mtakatifu wewe umeshuka leo mahali hapa kuwasaidia watu hao, kuwatetea watu hao.
Ni kazi yako sasa kuwaponya na kuwaimarisha. Ni kazi yako sasa kuwajalia neema. Ni kazi yako sasa kuwatendea yale yaliyo makuu. Ni kazi yako sasa Roho Mtakatifu uwaponye, uwasaidie yale mahitaji yao walionayo ya kiroho na kimwili. Bwana watetee, Bwana wapiganie, Bwana usiwaache, Bwana wakumbuke kila hatua ya maisha yao. Wengine wanalia kwa ajili ya uchumi, wengine wanalia kwa ajili ya ajira, wengine wanalia kwa ajili ya maisha ya ndoa, wengine wanalia kwa ajili ya malezi na wazazi wao.
Bwana gusa, Bwana watetee, Yesu ajalie, Yesu ajalie, Roho ya Bwana ikawasaidie, ubebe shida zao, uwaweke huru na uwatetee. Mungu, sina mashaka, naamini Bwana umetenda na wewe ni mwaminifu kwetu. Ubarikiwe sana na kuinuliwa, maana wewe peke yako
Ni Mungu wa pekee, maana wewe peke yako unatenda mambo makuu, maana wewe peke yako ni Roho wetu unayetusaidia. Baba, asante kwa neema yako, asante Roho Mtakatifu, maana umehudumia kila moja moja, na hata aliyekuwa na shida haipo tena, hata aliyekuwa na magonjwa yameondoka, hata aliyekuwa na changamoto mbalimbali, kwa sababu wewe umekuja na ndio unayetenda yote. Umemtendea
kwa jina la Yesu, umemtendea kwa jina la Yesu, umemtendea kwa jina la Yesu, umemtendea kwa jina la Yesu, kwa neema yako. Na ni wakati wa kusema asante, maana Bwana umesikia na umetenda wala
pamoja na watu wako, Bwana haujawaacha. Asante